Bwana Yesu asifiwe. Na salimu katika jina la Bwana. Kwa jina naitwa Pastor Schola Mwenda, mchungaji wa kanisa la Mount Zion. Na siku ya leo nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukiendelea navyo. Na leo pia tunalo somo jingine katika kipindi chetu ambacho kinanena kwa habari ya umuhimu wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Somo letu la leo linanena kwa habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Tutaweza kuona katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 ambayo inaeleza ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine tutazidishiwa. Na tukaona kwamba kumbe Mungu anatafutwa kwa bidii na maarifa. Ili uweze kumuona Mungu ni sharti twende na vitu viwili, na vitu hivi ni bidii pamoja na maarifa. Na bidii inasaidia kitu gani? Bidii inakusaidia kumtafuta Mungu, kutengeneza mahusiano naye. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya bidii katika kumtafuta Mungu ni kwamba sisi kazi yetu ni kutengeneza mahusiano ya kufanya kuonana na Mungu kwa karibu. Na vile vile ukiweka bidii katika kumtafuta Mungu, kitu gani kingine unakipata? Ni njia ya kupokea zile baraka ambazo Mungu ametuandalia. Lakini pia tunapotafuta kwa bidii, tunapomtafuta Mungu kwa bidii, tunafanyaje ili tuweze kufikia zile baraka? Ni kwamba tunamsogelea Mungu, tunatengeneza utambulisho katika ufalme wake. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ni kwamba tutafute mawasiliano naye, tutafute mahusiano naye, tutafute kumjua yeye, tutafute njia zake yeye. Hizo njia sasa ndizo sasa ambazo zinafungua hayo mengine ya ziada, kwa maana kwamba tayari tunakuwa na mahusiano na Mungu. Na tunaposema ya kwamba tunajitambulisha kwake, tunajitambulisha vipi? Mungu wetu ni Mungu ambaye yeye anaketi katika kiti cha enzi mahala pa juu mbinguni, lakini pia ana madhabahu. Hiyo madhabahu ya Mungu ndiyo ambayo tunajitambulisha katika dunia. Na tunapojitambulisha inamaanisha kwamba ni kanisa la Yesu Kristo. Na unapojitambulisha katika kanisa ina maana ya kwamba wewe sasa unamtafuta Mungu aliye hai kwa kumtumikia kwa njia moja au nyingine. Lakini sio hilo tu. Kwa nini kwa bidii na maarifa? Tunaweza kuona katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile 13 mstari wa 45 inanena kwa habari za wafanyabiashara. Inasema ya kwamba tena ufalme wa mbinguni umefananishwa na yule mfanyabiashara ambaye anatafuta lulu. Na kwa misingi hiyo sasa, kama ule ufalme unafananisha na mfanyabiashara, ina maana kwamba mfanyabiashara anatoa jitihada zake zote, anatoa nguvu zake zote, anakwenda kwenye machimbo. Anapoongelea lulu anamaanisha kwa lugha ya kigeni tunaita rubi. Rubi ni yale madini ya thamani, vijito vya thamani. Na anatoa nguvu zake, anatoa jitihada zake kutafuta hiyo lulu ili apate lulu nzuri. Anawekeza mahala pale, atakwenda atachimba maandake, atatafuta mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ile mitambo kwake ni maarifa ya kumsaidia yeye kuweza kuchimba, na atatumia jitihada za hili na lile, atatumia vipimo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo anaenda na jitihada, anaenda na juhudi, anaenda na maarifa. Kwa hayo mawili yanamfanya yeye kupata kile kitu anachokihitaji. Sasa neno la Mungu linatufananisha mfanyabiashara na ufalme wa mbinguni, ya kwamba sisi kama Kristo, sisi kama watoto wa Mungu, na sisi pia tunapomtafuta yeye, tuweke bidii, twende tukamtafute kwa bidii zetu, tumtumikie yeye, tufanye yale yanayompendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyabiashara anatafuta kile ambacho Mungu amekiumba tayari. Mfanyabiashara anatafuta kile ambacho Mungu amekitengeneza tayari. Lakini yuko aliyetengeneza ambaye ndiye Mungu tunayemuomba. Yeye tukimtafuta kwa bidii tukaupata ule ufalme wake, ina maana na yeye mengine atafanya nini? Atatuzidishia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7:7 inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika hivi vitu vitatu, kuna omba, kuna tafuta na kuna kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Omba ni kwamba unatangaza nia. Nini unahitaji mbele za Bwana? Kitu gani Mungu akutendee? Maneno gani ambayo unahitaji mbele za Mungu? Lakini anaposema ya kwamba tafuteni, mahala pale ni kwamba inabidi tumtafute Mungu kwa maarifa. Maana tunakwenda hatujui, lakini tunapotafuta ina maana kwamba tunatafuta njia ya kuiendea. Lakini njia utaipataje? Yanahitajika maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Yanahitajika maarifa ili tuweze kupata ule ufalme wa mbingu, ili tuweze kumpata Mungu wetu, ili tuweze kunena naye, ili tuweze kumsogelea, tujue njia ya kuendea. Na anasema ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kubisha unabishaje? Ina maana kwamba tumepata maarifa, tumepata funguo, tumepata kile kitu ambacho tunaweza kugonga nacho kwenye mlango, kwamba kwa njia hii, kwa kanuni hii, kwa maarifa haya, neno lake linasema hivi. Kwa hiyo hilo neno ambalo tunasimama nalo ndio linalotufanya sisi tubishe kwake, ili yeye atufungulie tupate hizo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunamtafuta Mungu kwa bidii, tunapokuwa tunakwenda kwake kwa bidii na tukiunganisha na yale maarifa, tukajifunza maarifa. Maarifa yanatoka katika neno la Mungu. Maarifa yanatoka katika Biblia, yanatufungulia ni jinsi gani ya kuenenda kwa wakati upasao, kwa kitu kipasao, kwa kila chochote tunachokipeleka ni kwa jinsi hipi. Hayo ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, Mkristo mwenzangu, nichukue nafasi hii, mtu wa Mungu, kukusihi kwamba iko haja ya kumtafuta Mungu kwa bidii, iko haja ya kutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii, lakini vile vile na maarifa ya jinsi ya kuiendea hiyo njia ya kupata ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutakie kila la heri unapokuwa unatafuta Mungu kwa bidii na maarifa yake, yeye kila wakati anapatikana. Jina la Bwana libarikiwe.